Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuzidisha mapigano na Hamas baada ya jeshi la Israel kuokoa miili ya mateka sita ambao wote walionyesha waliuawa kwa kupigwa risasi na wanamgambo hao wakati wanajeshi walipokuwa wakijaribu kuingia katika eneo lao huko Gaza. Katika taarifa yake, Netanyahu amesema kuwa wale wanaua mateka hawataki makubaliano ya kusitisha mapigano na amewaahidi viongozi wa Hamas kwamba watawawinda, watawakamata na kuwamaliza. Msemaji wa jeshi Kamanda Daniel amewaambia waandishi wa habari katika kikao kifupi kwamba kwa mujibu wa makadirio ya awali, watu hao waliuawa kikatili na magaidi wa Hamas muda mfupi kabla hawajawafikia kwenye handaki hilo katika mji wa kusini mwa Rafah. Kufikia jioni, Waisrael wenye huzuni na hasira waliingia barabarani na kuandamana huku wakimtaka Netanyahu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas ili kuwarejesha mateka waliosalia nyumbani. Kwingineko, vikosi vya uokozi nchini Ukraine wamemwokoa mtu mmoja akiwa hai kutoka katika kifusi katika ukumbi wa sherehe ambao ulishambuliwa na makombora siku ya Jumapili. Mwathirika huyo aliyenusurika katika shambulio hilo amesema anajisikia vizuri baada ya madaktari kumweka katika kitanda cha wagonjwa na kumbeba mtu huyo aliyeonekana kutoathirika. Makombora ya Urusi yaliwajeruhi watu zaidi ya 40 wakiwemo watoto, mamlaka za nchi hiyo zimeripoti. Makombora kadhaa yalipiga eneo la maduka na ukumbi wa sherehe majira ya mchana katika mji wa Mashariki. Habari za kimataifa, Abdillahi Abdullah, ASAM Online TV.